But I know most of those were just rumors. Like I know she's an honest person and she told me the entire truth on her own even before I met those things and asked her.
Kakwambia yenyewe kumekuwa na senator na simu tu
Ah,
Mm-mm.
ilienda.
si hivyo, like the rumors, kuna rumors.
Do you want the story, the senator story?
Yeah.
Okay. The story was like this. And I said today I'm going to speak in English. I'm sorry. So the story was like this. I have a friend of mine. It was last year, hapo October, hapo last year, October. And already mimi nilikuwa nimeshaachana na huyo my ex, tumeachana I think August last year, yeah. And the senator's story ni story ya October.
So 2 months after mmeachana.
2 months after tumeachana. So ilikuwa hivi, rafiki yangu alini approach akaniambia, "Hey Keke, uko aje?" Nikamwambia niko poa. Mimi niko na mtu, yeye aliniambia ako na mtu like wako talking stage, ya huyo mtu wako talking stage, but anakaa ni mtu wa gava. Hakuwa anajua pia yeye ni mtu wa gava, anakaa ni mse wa gava. So amemwomba kama wanaweza enda road trip, but it's not like a road trip, ni wameenda kwa hizi stori za campaign, hizi vile anaenda kuongelesha watu hivyo. Ati amemwomba kama wanaweza enda na yeye hiyo place, and I was like, akamwambia yeye haezi enda peke yake, so she have to involve a friend, na that friend ni nani? Ni mimi. And I was like, okay, kama wewe ushakubali uko sawa nayo, tunaweza enda, iko sawa. Unamjua? Akaniambia amjui, like wamepatana once, but akimwangalia hakai mtu mbaya, ya ile kujijazia. And I was like, sawa. Then tumepanga vile watanipick nini, then alimuadd kwa call, kaniambia, "Hi Keke, I'm your fan," nini na nini, and I'm like, "Thank you." Kaniambia, "But hope huyo amekwambia hivi na hivi," and I'm like, "Yeah, ameniambia, so we are picking you tomorrow, tunaenda." Haya, si tukaenda, walikuja wakanipick.
English, English.
Yo, so yeah. So they come to pick me. Then we went there. We start the trip from Nairobi to, kwa Wakamba ni wapi? To Kitui.
True.
Yeah, from Nairobi to Kitui. The guy was a very good man. Like the whole, like the entire trip.
The entire trip.
The entire trip. Alikuwa mse mzuri, like mse anaongea vizuri, like huwezi fikiria kitu ingine mbaya like about yeye. He was just a nice guy, haongei mambo mingi, hatataka huyu ati aboeke juu wako na huyu. You guys mtapiga story like gari mzima. 'Cause alikuwa na driver, alikuwa na bodyguard na sisi watatu tumekaa nyuma. So mimi hapa kando, my friend hapa katikati, yeye huko mwisho. So tulikuwa na vibe the whole day, tumevibe, tumevibe, tumevibe. And hiyo time tulifika, akatuambia nyinyi msitoke kwa gari, acha tuende tukamalize, then tutarudi hivyo Nairobi tukimaliza. Okay, I was like sawa. So tumekaa hapo tumemaliza, then time ya kurudi Nairobi isigafika. Tukarudi Nairobi. So tukirudi tulikuja kama tunakunywa. My friend huyu rafiki yangu hakunywangi pombe. Na haikuwa ati ni pombe tu inaweza fanya ati mtu alewe. Ilikuwa pombe imechesi. Unajua kuchesi? Unajua ilikuwa pombe imechesiwa. Like si pombe peke yake, like imewekwa soda ingine. So tumekuja, tulikuwa tunapiganga story, kiniuliza story za Burundi, huko vile serikali yako iko aje, vitu kaa hizo tu, tukipiga story kaa hizo. So tulifika, tumefika vizuri, wakani drop kwa nani, kwa rafiki yangu, wameni drop.
Hebu ngoja. Sikia hii comment. Kevin Asonga Obinna, huyo mzee amechoka na asemi.
Tumechoka.
Niko sawa.
Ukichoka sema bro, okay? Just give me a sign.
Niko sawa, niko sawa.
Uko sure? Mguu itakufa ganzi.
Akichoka ataniambia.
Atamuka hivi hii mguu.
Ah, mi ni wa gym mimi, niko sawa.
Okay, we piga leg day. So amesema hajachoka, yeye ni wa gym.
Niko sawa.
So muna chase, mkiulizana government ya Burundi.
Tulifika. Yes, tulifika sasa wakani drop.
Kufika wapi?
Roysambu sasa mahali huyu rafiki yangu alikuwa anaishi. Mimi nilikuwa naishi Ngong Road hiyo time. So si mimi sasa hiyo time niko high kidogo, like si ati nimelewa but niko high kidogo.
Wameni drop kwa rafiki yangu, so rafiki yangu sashaona mimi niko high somehow. So alikuwa na make sure kila kitu yangu iko ako nayo. So aliingia akachukua vitu tulikuwa nazo, akasahau bag. Tukaenda kwake. Si hao wakaenda. Vile tumefika kwa nyumba, na I had the shoot the next day, nilikuwa na shoot the next day. Vile tumefika and I was like, wapi bag yangu? Kaniambia, mi I thought uko na bag. And I'm like, babe, sina bag. Na bag yangu ilikuwa na key, I feel ilikuwa na key, ilikuwa na passport, ilikuwa na some things nilikuwa nahitaji for the next day.
Ulihitaji passport kwenda Kitui?
Hapana, mimi natembeanga na passport most of the time just in case. So nikamwambia hiyo iko na key ya nyumba na niko na shoot kesho asubuhi. Simpigie huyu msee mwambie warudishe hiyo nini ama watuitishie Bolt watumane hiyo bag yangu. And she was like, basi babe si utulie nimwambie then tuchukue kesho. I was like, hapana, mi nahitaji hiyo bag yangu saa hizi, sitaki ende kwingine. Akampigia akamwambia, hey, Keke amesahau bag kwa gari yako, unaweza confirm kama uko nayo ama kama tulichukua maybe tukasahau. Akaangalia akamwambia, yes, ndio hiyo nimeiona hapo, iko hapo kwa kiti ya nyuma. Sasa akamwambia, mnaweza nichukua Bolt unini ututumanishie. Akamwambia hata sijafika mbali, niko ona from hapa Roysambu to Muthaiga, si mbali sana. Then he was like, anaweza ichukua. Mimi na hiyo time hata sifikiri hata juu huyu msee hajatuonyesha anything like wrong the whole day, alikuwa tu sawa. And sasa nikamwambia huyu rafiki yangu, sasa juu sahii siwezi nikarudi nikienda siwezi rudi hivi, wacha niende mara moja juu naishi Ngong Road, nichukue Bolt nieke stop hapo Muthaiga nichukue then nikienda hivyo. Then she was like, eh, Keke, aki Keke usiende, you are not okay. She was like that. Keke, you are not okay. We uko hai, umelewa, mbona unataka kutoka saa na ni usiku? But haikuwa usiku, ilikuwa hapo saa 3. And she was like, no Keke usiende. I'm like, hiyo bag nahitaji ya hiyo key. Na wase ulisikia wakisema, walikuwa wanasema sijui wanaenda kaunti gani ingine the next day, nani wase wanaenda mapema. Akaniambia basi sawa, make sure your phone is on, ukifika home uniambie, ama mkipatana uniambie. Nikachukua Bolt nikaenda. Kufika Muthaiga nikampigia nikamwambia niko hapa ndani ya Muthaiga, uko wapi? Akaniambia nipatie driver tuongee. Okay, nikampatia driver. Akamuelezea mahali anampata. Akaniambia huyu sasa, akaniambia kwa trip yangu utaongeza 300, yeah, 300 kwa trip. Nikamwambia kwani hapo ni wapi anakwambia mahali naongeza 300 kwa trip? Anasema acha yuko hapa kwa Kiambu Road. Unaona Kiambu Road hapo tu Muthaiga ni kuingia tu huko juu. And I was like, "Kwani Kiambu Road ni wapi?" Mimi hata sikuwa najua ni wapi Kiambu Road tukiwa hapo. Akaniambia ni hapo tu mbele, amesema kwa petrol station. Okay. Tukaenda. Vile tumefika, huyu msee ameona huyo msee, si anamjua. Hey, ameanza kuchange mind. Ati mimi tuliongea namuongezea 1000 kwa pesa tulisha hiyo pesa inaonyesha hapa kwa Bolt, ati namuongezea 1000. And I'm like, bro, mimi hatujaongea hivyo kwa sababu me I was the one going to pay the Uber. I'm like, bro, mimi hatujaongea hivyo. Wacha uongo. Hai, hapana. Mimi unanipea 1000 and huyu sasa mtu alikuwa ashaona huyu msee anataka kuleta drama, akaniambia ebu wachana na huyu msee, mlipe hadi hapa place amekutoa, mlipe hadi hapo utishe Bolt ingine. Mi nikatoka nikamlipa pesa yake, nikamwambia end the trip, nikamwambia simlipi hadi kwenye tunaenda, so namlipa hadi hapo nichukue Bolt ingine niende. So huyu msee nikamlipa, akaniletea bag yangu vizuri. I think kulikuwa na hiyo Stanley Cup pia, akaniletea vizuri nje. So vile tu nimesimama hapo na ngoja Bolt, akaniuliza, have you umekula? And I'm like, hapana, but niko sawa, mi si fan wa food. Akaniambia, no, you should have, unafaa ukule something. Na hapo sasa kulikuwa na hizo KFC 24/7 and I'm like, no, sitaki, thank you. Ama kama unataka kunibuyia unaweza nipea niende nayo home, nitaikula maybe kesho asubuhi. Akaenda akanichukulia chicken akakuja nayo, akaniambia tena ama unaonaje ni kudrop? I'm like, Unataka kunidrop? Kwani wewe unaishi wapi? Akaniambia mi sishajua anaishi Ngong Road. Akaniambia anaishi Karen. Sasa mtu anaishi Karen, Ngong Road tu ni kwa barabara mtu anapita. Mi I'm like, oh, unaishi Karen? Akamwambia, akaniambia eh. So hapo tu ni kwa njia tunapita, so naweza kudrop tu kuliko uitishe Bolt ingine. Na mimi hiyo time akili yangu I swear haifikiri. Na juu huyu msee ashanionyesha ako tu sawa, like hana maneno the whole day. I trusted what he was talking. And I'm like, sawa. Akaniambia basi cancel the Uber, we go. Huyo rafiki yangu akanipigia, mmepatana? Nikamwambia tumepatana. Anasema anaenda kunidrop. Akaniambia Keke anataka kudrop wapi? Anaenda kunidrop home. Akaniambia ah, basi ukifika home niambie. Tulipanda kwa gari hivi, akachukua simu akaongea kilugha, sikusikia ameongea nini. Hapo tu vile amekata simu akaniambia ati niko na brother yangu ako majuu, anakuanga na nyumba tu hapa tu Kiambu Road hapo tu, like 2 minutes away driving. Like kuna vitu ananisumbua nimwangalie the whole day sijakuwa kwa nyumba, so still sasa ananisumbua. So nikienda hivyo Karen sitapata time ya kurudi huku. What about nipitie niangalie then tuende?
Bar abarakabisha, bar abarakabisha, barabarakabisha. Mchezo unapangwa.
Mimi nasema ni sawa, utatake how long?
Ehe. Kitoweo inajipeleka kwa slaughterhouse.
Imagine. Mimi nikamwambia ni sawa, kama uta take long ni sawa. Si tukaenda. Hata within hiyo 2 minutes tulikuwa tushafika hiyo place, tumeingia estate fulani, akapark gari nje. So hizo estate ziko na zinaitwangwa aje? Fence, hizo fence za maua, but ni estate iko na manyumba mingi huko ndani. So kila nyumba iko na some maua huko nje. So yeye akatoka kwa gari vizuri, akaingia ndani. Hakuniambia nitoke kwa gari, akaingia ndani kwa nyumba. So mimi nikakaa hapo. Wacha niwaambie, sijui mkojo ilitoka wapi.
Tereng tereng.
Mkojo sijui ilitoka wapi.
Kakojoa kwa gari wenyewe.
Nilikuwa nataka kukojoa kwa gari ya wenyewe.
Hey, wa Burundi.
Lakini si kukojoa.
Decorum. What did you do?
Mbona unasema tu wa Burundi?
Si sijasema ni wamefanya anything. Mimi nimesema tu wa Burundi. Why you defensive?
Nimesikia vile anasema tu wa Burundi.
Namsikia.
So ulidu?
Mi nikampigia
Si uko na Stanley Cup? This is the part where it comes in.
No, nilimpigia nikamuuliza, can I use the washroom?
Korir, umeiona?
For real.
Ones, umeiona?
Ngoja usikie story.
For real. Mi nilimpigia.
Wewe semeji, wewe na kuona unatetea mpenzi wako.
Wachana na yeye, wachana na yeye, wachana na yeye. Unasikia, mi nikampigia.
We Nyanduko, unasikia hii story? Akasema aingie
No, mi I asked kama anaweza tumia the washroom.
Akasema my pleasure.
Akaniambia sawa. Yeye alisema sawa.
Ukaingia kwa nyumba ya brother yake kutumia washroom.
Mi nikaingia. Yes. Yes.
So mko we na nani na nani?
Niko peke yangu na yeye.
Driver wake na bodyguard wameenda wapi?
Sasa vile hiyo place mahali walikuwa, I think wameachania hapo cause si ni kazi, ni hiyo kazi ya
Senator.
I don't know, me I don't know about
Amewacha driver na bodyguard kwa petrol station.
I don't know. Mimi time
Kama mimi ndo siwachi Munez kwa petrol station.
Ona time mimi nilimpata kwa petrol station, alikuwa peke yake sasa.
Senator akaenda kukubuyia kuku ya KFC.
Senator.
Huu ni senator wa wapi? Huu ni senator ama MCA? Huu ni senator?
Umseme fine.
Wa Kitui.
Ni senator.
Wewe senator wa Kitui ni nani?
Mseme.
Nishawamsema ni senator na msema ni senator wa wapi?
Yaani senator ai! Kwa nini maseneta gani hao tumeelect? Ati senator
Hiyo ni aspiring.
anakungoja kwa petrol station, unafika anakwambia kula, wacha nikubuyie. Senator anaingia kwa KFC kukubuyia kuku.
Yes.
Alibuy kuku inatoshana aje?
Alibuy hiyo 3 pieces.
3 pizza.
Yes.
Senator akakubuyia 3 pizza.
See me already.
Ai! Hiyo ni 1500.
Angalia.
Ni 600.
No, me already I said. Ngoja.
690. Ngoja, ngoja. Wacha tuangalie 3 pizza ya KFC ni pesa ngapi?
Ilikuwa Chicken Inn.
Haina shida, Chicken Inn siko hapa, Chicken Inn. 3 pizza. Kwanza hata is cheaper kama ni Chicken Inn. Ni 590. Changamuka na 3 pizza. Ni 590. Umeiona? Umeiwahi? Ni 590. Changamuka na 3 pizza ya Chicken Inn ni 590.
Sasa nitakwambia.
Na kwanza inakuja na coleslaw free ini 500 ml Coca-Cola ama alikuchukulia na kafanta.
Fanta ama Fanta, eh. Coca-Cola by the way.
Guy. Ehe.
But already mimi nilikuwa nimemwambia sitaki chakula. That's why maybe alichukua hiyo.
Yeah, but hata kama hutaki chakula is doing for you something. Like if I want you to go home with something and I really want, I'll buy for you like something that unaweza kula kesho mchana mpaka jioni, maybe something for maybe 1,000. Kama ingekuwa hata mbaya ama ni aje? Si maybe 1,000.
1,000.
Yeah, like you do like do for me, like give me some wings.
Six, 590.
Give me some wings, then give me this chicken combo ama whatever. Something for maybe 1,000, not 1,500. 590.
590, the bar was too low.
Not maybe. Huyo senator. We. Ehe.
Yeah. So mi nikampigia nikamwambia, "Can I use the washroom?" Kaniambia ni sawa. Akakuja sasa, kuna gate kwa hiyo nini, kwa hiyo ya nyumba. Mi kuingia kwa hiyo compound kuna gari tatu zimepakiwa hapo ndani. Mimi hapo tu kitu kaniambia kwa akili, si huyu mtu alisema huyu msee ako majuu, mbona kuna gari hapa? Mi nikamuuliza, ulisema hii nyumba ni ya msee ako majuu, mbona iko na gari? Kaniambia kuna vijana wanakujanga huku kuchill, so wanakujanga maybe wameenda kwa jirani, hizi gari ni zao wa mavijana. Okay. Kufika kwa hiyo mlango ya nini, naitwaje, mlango ya sitting room, kuna maviatu hapo chini. Nikasema sasa, au vijana umesema wameenda, wao ndio wameacha viatu hapa? Kaniambia maybe wao ndio wameacha hizi viatu. Okay. So mimi nikatoa pia viatu kwa sababu ukipata mahali wametoa viatu kwa nini, obvious pia wewe unatoa. So mimi nikatoa viatu. Nikamwambia, "Can I use the washroom?" Alifunga mlango na akatoa key. Akaanza kucheka ile kicheko, sijui inaitwangwa kicheko gani, ile ya kusema, "Wewe Keke, kuona umeingia kwa hii nyumba, umefanya makosa kubwa sana." And I'm like, mbona? 'Cause sasa alikuwa mtu ana joke the whole day. Wana mtu anafanya jokes. So akisema kitu I was like maybe he's joking. And I'm like, nimefanya makosa gani? Akiniambia, "Wewe hujui kitu nitakufanyia wewe. Hujui kitu nitakufanyia." And I'm like, utanifanyia nini? Akaniambia, "Keke, wewe unajua wewe unijui." Mimi sikujua, of course nimekuona leo, sikujui. I'm like, okay. Akaniambia, ama unaona niko kujoke? Ukiniangalia nakaa kujoke. Nikamwambia, ah, wewe najua hizo ni jokes. Hebu nionyeshe washroom tafadhali. Akaniambia kaa pale. Hapo sasa ile tone ile ya kuongea imechange. Sasa anaongea sasa mtako strict hivi. Ananiambia kaa pale. Si nataka kuonyeshwa washroom, naweza kukaa wapi? Akaniambia enda kaa pale. Si mimi nikakaa. Akaniambia wewe ni kama hunijui. Nikamwambia okay, mimi sikujui, of course sikujui. Mimi nimemeet wewe through a friend, so mimi sikujui at all. Akaniambia, Keke, mimi sipendi wasichana. Hivyo mi sipendi wasichana. And I'm like, so mimi unataka nifanye nini juu ya hiyo story? Like nifanye nini kama hupendi wasichana? Hiyo story inaingiana je na mimi kutaka kuenda washroom? Kaniambia kaa chini kwanza unisikize. Kaniambia mi sipendi wasichana, but napenda kuona msichana akikurwa nyuma na wanaume zaidi ya watano.
Ooh.
Mimi hapo akiniambia hivyo roho yangu iligonga. Ama nikafikia mi maybe na overthink. Ama ni ile jokes alikuwa ameleta the whole day, maybe anajaribu kunitishia.
Shemeji, utakunywa hiyo maji, utamaliza hiyo glasi. Maji na utakunywa kwa hii kipindi.
Mi nafikiria maybe ama ananipima akili huyu. Ananiambia, Nikamwambia, "Hebu acha jokes bana, nionyeshe washroom." Akaniambia, "Do you think I'm joking?" Si nilikuwa nimekaa, yeye amesimama. Akakuja akakaa hapa karibu na mimi. Akanifanyia hivi. That's my happiness. Hivyo. It's my happiness kuona msichana akikula na wanaume zaidi ya watano. And then, yes, and then I'm recording.
Senator.
Hey, nakwambia hapo nilishtuka and I'm like, huyu si yule mtu tumekuwa na yeye the whole day, mbona anakaa amechange?
Salale.
Ama bado mi bado nafikiria ni kama maybe ni, lakini mi already nisha tense already. But wengine inaniambia ama ni kujifanya najifanya. Mi nikamwambia basi nionyeshe basi washroom. Akaniambia, "Unataka nikuitie vijana saa hizi ama nikuletee ile kuku nimekubuyia ukule kwanza?"
Three pisa.
Eh, ananiambia unataka kula kwanza kwa sababu ulikuwa ushasema already hujakula. Unataka nikuletee hiyo hiyo kuku ukule ama nikuitie vijana kwanza? And I'm like, vijana wa gani? Akaanza kuitaita watu sasa. Anaita watu lakini hawaitiki. So hiyo nyumba ilikuwa na chini, ilikuwa na juu. So I think hizo viatu zilikuwa hapo zilikuwa za watu wako huko juu. So anaita majina like, "We fulani."
Anawaita aje?
Eh, anaita majina, "He fulani."
Hakumbuki majina zao.
Hawajai, sikumbuki. Hawakuitika. So naona amechukua simu, anaanza kupiga simu. Anaongea, ameongea, ameongea. Mi sijasikia anaongea nini. So alikuwa anaongea kilugha. So ameongea lugha tu ya Kenya.
Lugha gani? Lugha ya Kenya ni Kiswahili na Kizungu.
Kuna hizo malugha zingine.
Tungesikia alikuwa anaongea Kikale, Kikisii, Kikuyu, Kijaluo.
So mi sijui kuzitofautisha, but aliongea kilugha yenye sielewi ni gani.
Utasikia akisema dollars. Hakusema dollars, si Mjaluo pesha.
Sikumbuki. Aki sikumbuki.
Watindata.
Sikumbuki aki.
Haya, ehe.
Sikumbuki. So alikuwa anaongea na watu kwa simu, anawaambia hey, ni kama tu anajaribu kuambia, ni kama mbona umekawia, like I don't know vitu alikuwa anajaribu kuambia. So mi nikamwambia aki nataka kwenda washroom. Hapo sasa mimi akili yangu nafikiria vile nitatoka kwa hiyo nyumba. Nikakumbuka ashafunga mlango. Nikamwambia hebu basi nionyeshe washroom, then hizo stories zingine tuongee baadaye. Nikamwambia, oh, washroom. Kaniambia toa nguo kwanza. Toa nguo. Nitoa nguo mbona? Kaniambia toa nguo. Kwani usikii kitu nasema?
Toa nguo upande kitanda msichana.
Ameniambia ndio uende washroom, toa nguo. Akanichukua simu akaniambia for now hufai kuongea na mtu yoyote. Akachukua simu yangu na akaniambia nitoe nguo. Maybe alikuwa anafikiria maybe naweza kuwa niko na something else kwa mfuko nini. Maybe naweza record na something. Akaniambia toa nguo uende washroom ukiwa uchi.
Ukatoa.
Mimi nikatoa. Mtu ameshakuwa serious. Nikatoa. Na kaniambia nakupatia 2 minutes. Ukipitia 2 minutes utaniambia unafanya nini kwa hiyo washroom. Ala. Hey, mimi nikaenda washroom nikajifungia. So hiyo washroom ilikuwa na milango mbili. Ilikuwa na mlango ingine inaingia kwa bedroom ingine. But hiyo bedroom ingine haifungiki, like hiyo mlango yake iliharibika, so mtu haezi funga. So nikijifungia nikasema bado hapa akikuja kuingia hapa atanipata. Kwa nilikuwa nasema at least niende nijifungie huko ndani nikae huko, like sitoki.
Mlango inaweza vunjwa bado.
So hivyo kwa mind yangu nikanasema hivyo, nikasema acha nini, nikapita kwa dirisha. Nikapanda dirisha, nikajaribu kupitisha dirisha ya washroom.
Dirisha gani? Ulikojoa?
Sikukojoa, makojo ishaisha. Hakuna. Wewe unaweza shtuka hivyo ufikirie kukojoa tena. So nikajaribu kwenda kupitisha kichwa. Hiyo time sasa kunanyesha. Wig nilikuwa nimevaa nikaing'oa kwa sababu ilikuwa inanyeshewa pia na wasikia nikaa inanisumbua. Nikang'oa wig nikaitupa huko nje. Nikasema mimi nikitoka nitaichukua. Nikang'oa wig nikaitupa huko nje. So vile ninatoka hapa haiwezi pita kwa hizo manini za hiyo dirisha ya washroom. Nimejaribu kupita nimeshindwa. Nimejaribu ikifika tu hapa kwa kiuno inakataa. So akaona I'm taking too long. Akakuja kugonga kwa mlango. Keke, unafanya nini? Niko Vile tu amekuja gonga hivyo, nimetoka haraka nikarudi kukaa kwa choo. Nikamwambia si utulie, kwani mtu atasiade kwa amani jamani. Akaniambia nimekwambia nakupatia 2 minutes. Unafanya nini kwa choo? Nikamwambia si utulie kidogo sinakuja.
Ulikuwa kwa dirisha ndeve.
Nikarudi sasa nikasema kama hapa imekataa acha nijaribu kutumia ya bedroom. Sasa hiyo bedroom, hiyo mlango inaingia kwa bedroom. So nikaenda kwa hiyo mlango ya bedroom. Hiyo mlango ya bedroom pia iko na the same dirisha, like the same hiyo nini ni the same tu na hiyo ya washroom. Hiyo sasa hata nimejaribu kupita nikakwama huko ndani kabisa. Nimeshindwa kurudi, nikashindwa kutoka, nikakwama. Vile sasa ushaona nime take too long, sasa alikuwa anajua kwa bedroom kuna mlango. Sasa anakuja kupita kwa mlango, anaona niko kwa dirisha. And he was like, Keke unafanya nini? Unafanya, unadu? Nikamwambia mimi umenishtua kitu ulikuwa unaniambia nimeshtuka, nilikuwa najaribu kuescape. Akaniambia, no, mbona wewe kwani hujui jokes? Nikamwambia jokes? Jokes gani uniambia nitoe nguo? Mimi ni dem yako, mimi si dem yako. Si mimi nilikuja nikakwambia unisaidie na washroom, huku nisaidia. Uliniambia nitoe nguo ndio niende kwa washroom. Ulinichukulia simu, ulikataa nichukue simu ya rafiki yangu akinipigia. Ni jokes gani zilikuwa hapo? Akiniambia hapana Keke, mimi nilikuwa na joke. I swear hiyo ilikuwa jokes. Hebu rudi ndani tuongee. Nikamwambia mimi nirudi ndani? Siwezi rudi. Acha nikae hapa.
Sasa umehang nusu kwa unaongea na yeye, haga iko ndani, kichwa iko kwa mvua.
Nimehang sasa katikati niko. Kichwa iko nje.
Na huyu msee amesema amependa Korir, toa akili huko. Shemeji, hata unaona kitu naona. Ama shemeji hauoni?
Usiwasikize hao, sawa? So akajaribu kunivuruta sasa. And I'm like siwezi nikatoka. Kama umeshanipata hapa inamaanisha nilishindwa kutoka. Akajaribu kunivuruta na huku ndani akashindwa. Akarudi huko nyuma akanivuruta akashindwa. Lakini sasa nikakaa chini nikafikiria, ai, kwani mimi siwezi toka hapa? Nikaanza sasa kufikiria vile naweza toka hapo.
Sasa umehang kwa dirisha unafikiria.
Hapa niko kwa dirisha.
Unanyeshewa hii side.
Nanyeshewa.
Hii side uko tu hivyo. Hakufanya anything.
Hakufanya hata hakuniguza. Hajaniguza hata nifanyie kitu. Hata mama, hata ona hata hiyo safari mzima. Ona hata ile kusema ati mtu amekuangalia na sex eyes, ile tu maybe amekuonyesha, hakuna kitu kaa hiyo. Hata hiyo time tulikuwa wawili bila huyu rafiki yangu, hajafanya kitu kaa hiyo. Like hata kwa mind yangu sijafikiria. So amejaribu kunivuruta ameshindwa. Ameenda kunivuruta kwa nyuma pia ameshindwa. So the more na take time hapo, hii inanifinya kabisa na nimechoka, nikaanza kulia. Akaanza kuniambia Keke tulia, tulia. Sasa anasema nitulie majirani wasisikie. Oh, nikasema huyu sasa naogopa majirani wasisikie. Hapa niko na yeye. Nikaanza sasa kusema niko kunyeshewa, niko uchi na nyeshewa. Na mtu ako na asthma apatani na mvua. What about ni act mimi niko na asthma? Hey, nakwambia hiyo movie nilicheza hapo.
Unakuanga na asthma?
Zii! Nimeona mtu ako na asthma. But nili act like someone ako na asthma hiyo time. Na ni kama tu ukiniona hapa hata wewe kama sasa unanijua, haungeamini.
Aje, ulianga.
So nilianza hivi. Ngoja, ngoja. So nilianza nimefanya. Sasa napumua ni kama nini zinaenda kabisa. Akaniambia, akakuja akaniambia, Keke, kwani unakuanga na asthma? Na mbona hukusema na uko uchi? Hey, akili yake sasa imeanza kupotea. Amekimbia, amekuja kunigonga gonga hapa. Ananigonga gonga. Anachukua mdomo ananipuliza. Inaitwa kupuliza ama inaitwaje? Ananiweka nini? Yes. Anajaribu kuniweka, inaitwangwa aje hii?
Mamunju.
Guy, it's not mamunju.
Yeah.
Alikuwa ananiweka hiyo ndio niweze kupumua. But si mimi najifanya. Sasa mbona niangalia hivyo?
Juu Keke unatuona mafala sana, si ndio?
For real.
Hii story ni jaba.
Aki si jaba.
Hii ndio story ulipiga shemeji na akabelieve. Ulibelieve your story?
Anga, acha nikwambie. Hapa hakuna jaba.
Wacha tu, acha amalize.
Aki, I swear, ona vile hivyo tu, hakuna jaba hapo.
Ehe, so ako kwa mdomo yako, ehe.
Ana
Na uko ndede.
niko ndede.
Kwa kitanda.
Si kwa kitanda, kwa dirisha.
Kwa dirisha. Bado umehang kwa dirisha.
Eh, hapo niko kwa dirisha.
Sana kuweka aje uko kwa dirisha kichwa iko nje nusu nusu.
Si kichwa iko nje, ametoka nje, sasa anajaribu kuniweka akiwa amepanda juu kwa dirisha pia.
Huyu si senator. That guy is not thinking like a senator. Ati amezunguka nje, Keke amehang kwa dirisha nusu. Ako na Keke huko anampuliza mdomo. Amepanda kwa dirisha.
I swear.
Ai. Wacha kutembea na MCA bwana. Senator mgani huyo?
Nitakwambia after the show.
Utaniambia? For real?
I swear nitakwambia.
Ni mtu najua?
Eh.
What the hell?
Nitakushow, sawa?
Umeni text.
Hapana, au hawajui. Hakuna mtu nimeambianga.
Kuna mtu anajua, mimi tu.
Hakuna kitu nimeambianga hiyo story. Mtu anajua senator, mtu anajua huyo senator ni mimi na rafiki yangu na huyu maybe.
Bado mtu ni senator.
Hakuna mtu mwingine nimeambianga hiyo story.
Bado mtu ni senator.
I don't know, mimi sifuatilii. Sijui kama ni senator saa hizi ama ni aje.
Kama amekuwa governor.
I don't know.
Ehe, so anakupuliza hapa nje.
So nikamwambia niletee inhaler. Akaniuliza inhaler iko wapi? Nikamwambia kwa bag. Si bag yangu iko kwa gari. So amerudi tena kwa nyumba, anatafuta bag, anatafuta inhaler haoni. Na mimi nikasema the moment naona tu anafungua hiyo mlango, ndo the time mimi pia anajaribu kutoka hapo. So akarudi akaniambia iko wapi? Sioni bag. Nikamwambia kwa gari. So alienda hivyo akafungua mlango. Hey, nimeona ametoka.
But si akiwa nje si amefungua mlango tayari. Kwani akiwa nje?
Mlango ni mbili. Ona hiyo I mean hiyo gate ya inaitwangwa aje? Hiyo gate mali ya kuingia kwanza, hiyo place mtu anaingia ndani kwanza.
Veranda.
I don't know vile inaitwa.
Ni place magari zimepark.
Eh.
Oh, okay.
So ametoka akafungua.
Kwa compound.
Eh, kwa compound ndani. So amefungua vile tu amefungua, nilitoka hivi mara moja.
Mara moja nyinyi uko kwa dirisha Keke, uko ndede kwa dirisha.
Nilijitoa mara moja na kuambia hadi nikakwaruza huku kote, watu walikuwa wanasema nimeweka mafamily planning huku.
Hauna family plan?
Azi.
You guys are just
How do you know? Hiyo ni story yetu.
Okay.
Eh. So nimetoka haraka hadi huku kote na kuanga na vitu zilinikwaruza hiyo siku. Hiyo juu nimetoka na nguvu kwa hiyo dirisha. So nilirudi ndani kwa nyumba, nirudisha kichwa huko ndani. Nikaenda nikachukua simu yangu, nikachukua simu yake, alikuwa na simu mbili, nikachukua simu yake, nimuona hapo karibu, hata sikukumbuka nguo. Nikatoka mbio. Tumepatana kwa gate. He. Umewahi watch movie inaitwa The Flash?
Jabariation.
Aki si jaba.
Jaba, jaba, jaba.
Aki si jaba. For real.
So mkapitana naye kwa mlango kama The Flash. Wewe kafupi hivi.
Eh, mimi nakimbia.
Tipi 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 tipi.
Kwanza mimi nikikimbia nakaa kiriku, nikikimbia huwezi niona.
Wewe si wewe nakimbia tu kama Caleb.
Alafu niko uchi.
Okay, now that's something in Korea. Tipi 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 tipi.
So tulipatana kwa mlango kama nimetoka, naona tu mtu amekimbia hivi.
Ehe.
Anajaribu kunishika mkono juu sasa hii si hii part ya huku juu nilikuwa nimenyeshewa, so na slide. Anishika mkono nikakimbia na huko, like niliruka. Niliruka hadi yeye mwenyewe akaniangalia hivi ameshtuka. Ona hilo nagoka kuangalia mtu kama anakufuata bado. Mtu ameshtuka na niangalia hivi.
Uko mguu tupu, uko ndede.
Niko mguu tupu, niko uchi.
Na uko na simu mbili.
Niko na simu mbili, yangu na yake. Nimekimbia sana, najaribu kutafuta sasa gate iko wapi. So hiyo place nakimbia, najipata tu ile like nazunguka tu, nazunguka tu, nikifika hivi naona gari yake ndio ile pale. Like sioni gate, the main gate ya maaskari iko wapi. So ye kuona hivyo alienda kupeana report wapi? Kwa gate.
Kwisha.
So me I felt like hao watu they know something about it. So alienda kuambia maybe kuna hii, I don't know. Mi vile natulia hivi kidogo naona watu wananitafuta. Si nikapigia simu yangu sasa ilikuwa 4%. Nikapigia ule rafiki yangu haraka nikamwambia, hey, usiniulize maswali mingi, ule senator hivi na hivi, kumeenda hivi na hivi. Sasa niko uchi na kunanyesha na nikikaa sana najua maybe naweza shikwa na kifua. So Make sure mnachukua polisi haraka mkuje. Haya. Huyu aka sasa nilimtumia live location, sikuwa najua ni wapi exact.
Mkuje wapi?
Nilimtumia live location, nikamwambia simu yangu inazima, harakisheni. So huyu aliamka akaniambia, "Keke, lakini kwa nimekukataza usiende, mbona ulienda hapo?" Sasa unadhani ile pombe bado niko nayo? Imeisha.
Kosoba.
Niko sober saa hizi.
Makojoo pia imepotea.
Saa hizi niko sober.
Manguo pia zimeenda.
Eh.
Saa hizi umekuwa mtu wa pitipiti.
Eh.
We ni mchawi sasa, ni usiku saa hiyo.
Eh, ni usiku sasa, hiyo ni usiku ya saa 5.
Na uko kwa estate ya wenyewe.
Eh.
Hivi tu.
Naenda nikikimbia nikiangalia ni nyumba gani naweza nijificha huko ndani nitafute nguo nivae. So nikaona hao watu wananitafuta. Nikaenda kujificha kwa nyumba ingine yenye ilikuwa open, like gate ilikuwa open, nikaingia, nikajificha hapo. So watu walipita wanaona akimulika mulika hawajaniona. So mimi nikamwambia naona watu wakinitafuta. Hata nikipata hii main gate ni kama hao watu they know something. So bado kama hakutakuwa na mtu au mwingine hapo, maybe bado naweza fanyiwa kitu mbaya. So nyinyi harakisheni mkuje tafadhali. Ndo nikapigia nani? Nikapigia huyu ex wangu. Hakuwa ameamini. Nikampigia video call nikamwonyesha, angalia niko uchi. Niko uchi.
Smile Prince.
Eh, hiyo time tulikuwa tumeachana.
Oh, so umekumbuka ex wako sasa?
Hapana, hiyo time tulikuwa tumeachana but tulikuwa na kesi ya polisi. So hiyo time kesi ya polisi ilikuwa imeisha, wakatuambia you guys mnaweza ongeanga tu kawaida, si lazima mpendane, mnaweza fanya kazi pamoja, mfanye hivi, si lazima ati mpendane, but mfanye kazi pamoja. Hiyo sasa ilikuwa kwa hiyo situation ya is someone maybe naweza pigia nikiwa kwa shida, unaona?
Sasa unataka kupigia ukiwa kwa shida, si ndio? Wasichana na kutumia watu. Sasa amekumbuka anaweza pigia ex wake akiwa kwa shida.
But kumbuka the first person nimpigie ilikuwa rafiki yangu, ni ile tu kumpigia maybe anaweza help, ya. Ukiwa kwa shida huwezi jua nani mtapigia.
Ehe. Akashika simu.
Akashika simu, akaona ni ukweli, ni video call.
Video call.
But sikumwambia the whole story, nikamwambia pigia fulani, rafiki yangu huyu atakwambia the whole story. So sahii mimi simu yangu inazima, sina time ya kuongea kwa simu, harakisheni before simu izime juu nimetuma live location. Haya, hivyo sasa wameanza communicate hao, nasikia alienda police station, sijui huyu dem vile ameanza kuambia hiyo story vile ilienda, wakaulizwa ni huyu senator ni nani, hao watu wakachorea hiyo story.
We.
So mimi nakaa hapo nangoja watu wakuje kunisaidia, sioni mtu, simu hadi ikazima. Simu imezima. Hapo nikatafuta nguo hapo kwa hiyo nyumba, nikaona kulikuwa na nguo za mtoi zenye zimeanikwa hapo nje mahali mvua.
Za mtoi.
Eh, za mtoi. Hiyo nayo sikudanganya, zilikuwa za mtoto.
Of course size yako.
Yes. Mtoi wa shule. So nikachukua hizo nguo za shule nikazivaa.
Eh.
So vile nimezivaa nikasema, ah, watu juu nimeongoja sana. Ayaya. Itabidi tu nimejipeleka. Acha tu niende nione ni nini. Juu hawakuji na simu yangu imezima, hakuna vile watanipata. Haya, mimi nikaamua tu niende tu. Nikasema kaende kaende. Kama leo ni siku yangu, acha ikuwe tu siku yangu. Nikaenda. Nikaenda sana nikicount hii nyumba imeandikwa 1 2 3, ilikuwa sijui imeanzia nyumba 17 something. So naenda nikihesabu hizo manamba. So hadi nikafika kwa nyumba number 1 ndo nikaona gate sasa. Sasa vile nimefika kwa gate, naona huyo soja anakuja. Ananiuliza, "Hey, umetoka wapi?" Nikamwambia sijui. "Ulikuwa kwa nani?" Nikamwambia sijui. "Hizo nguo umevaa ni za nani?" Simjui. "Umezichukua wapi?" Sijui. Sasa hakuna kitu unajua? Nikamwambia mimi saa hii hakuna kitu naweza ongea saa hizi, polisi wanakuja kwa njia, mnaweza nikeep hapa, hawa polisi wakuje. So mimi sita explain anything, watakuja tuta explain kitu polisi ikiwa hapa. Kumbe hao watu waliniona wananijua. Hawa masoja sasa wananijua. Si wananiona kwa mtandao? Wananijua. Mwingine akakuja akaniambia, "Wewe si ni Keke?" Nikamwambia eh. Unafanya nini hapa? Nikamwambia mimi si kuna, nikamwambia it's a long story. Akaniambia kuna mtu amekuja kusema kuna msichana amekosekana, maybe ni huyo, hebu tumpigie akuje. Si wakampigia, akakuja. So kukuja ule mtu hata amechange, hayuko ule mwenye nilikuwa nimeona tukiwa wawili huko ndani ya nyumba. Amechange sasa, sasa hii ni mtu mzuri. Anambia, I was worried about you. Kai, are you okay? Hadi anataka kulia. I thought your asthma ime... Keke, kwani hukuwa na asthma? Oh, I thank God you are fine. Hizo Keke, mbona umevaa nguo za mtoto? And I'm like, nguo zangu si unajua kwenye ziko? Nikamwambia kwanza hata usiniongeleshe maneno mingi wewe. Ananiambia, ni nini mbaya? Mbona sikuelewi? Nikamwambia unaelewa kitu nakwambia.
Mbele ya masoja.
Mbele ya masoja akaniambia basi Keke, can you give me just nipe tu time kidogo basi tuongee hawa ati maji hawa wasikie. Nikamwambia mimi hakuna kitu tunaongea na wewe. Kitu nataka ni uniletee nguo zangu, uniletee na bag yangu. Nataka kuenda home. And no, I just want to talk to you. Nini na nini, and I'm like no, hakuna kitu tunaongea. So wakaniambia basi kuja, akaniambia basi kuja uchukue nguo zako. Nikamwambia mimi nirudi kwa nyumba yako? Mimi ni mwenda wazimu, sirudi. Hawa masoja sasa wakamwambia basi kama juu msichana hataki, enda muletee hizo nguo, tutamuonyesha mahali atachenjia. 'Cause hizi nguo kama atakienda nazo, wakiangalia kesho kwa CCTV wataona nani amezichukua. So kuliko tu avoid hizo drama zote, kesho waone kuna nguo zimekosekana mahali, mletee hizo nguo avae then turudishe haraka. So yeye akaenda. So vile ameenda, hawa akaniambia, kumbe huyu ndo mlikuwa na yeye. Unajua huyu amekuja kutuambia ati kuna msichana amekosekana hivi na hivi. Then nikasikia ni kama kuna kaongo kwa sababu those guys walikuwa wanajua. Wakaniambia hebu tuambie ukweli. Ukiwa umefika hapa hakuna kitu kibaya itakufanyikia. So wewe tuambie ukweli, ni nini mbaya? Nikawaelezea kulienda hivi na hivi, kufika hivi na hivi, kukaenda hivi na hivi. Wakaniambia we are not surprised kwa sababu hizo kesi zinakuanga hapa. Kuna kuanga na cases kama hizo lakini hawajui ni nani anafanya hizo story. Hata hata sijui last week kuna msichana ati alipitwa kama huku nyuma ameharibiwa na anatoa damu.
Yeah.
Ati alikuwa anapelekwa OC but sasa hatujui who is after hizo vitu and I'm like mimi vile kulingana vile kitu nimesikia hapo si mtu mmoja, like it's a group of like ni group ya watu.
It's a gang.
'Cause hawezi fanya hii kitu peke yake 'cause anapigia watu wengine wakuje. And I was like, wakasema wewe kama umefika hapa, wewe nayo umejaribu. Kama umetoroka hiyo nyumba, umejaribu. Wakaniambia baadaye mlikuwa nyumba gani? Nikawaonyesha nyumba iko place inakaa hivi. Wakaniambia lakini si huyu mzee haishi huko. Alienda huko aje? Nikamwambia mimi aliniambia ni kwa bro wake. Ati bro wake mwenye anakuanga majuu. Kaniambia hapana, hakuna bro ati hiyo nyumba haikuangi ya mtu ako majuu. Okay, kaniambia but kuja umefika hapa, usijali, hapa uko safe. Sisi tutakulinda, usijali, hakuna kitu atakufanyia. Na akikwambia muende mahali peke yako usikubali, kaa hapa na sisi. Na hata sisi Marisa nikakuja kusikia ni kama maybe they know something about it, wakasema ati hata sisi hata kama hatulipe kitu, ati hatuwezi kubali hiyo story. Hatujui wewe sisi ni mafani wako bana. I'm like okay, ameenda ameniletea nguo. Akaanza kuambia huyu msichana hamumjui, huyu msichana anakuanga kwa TikTok, anachekeshanga chekeshanga watu. Hamumjui?
Oh, we ni comedian.
Akasema mimi si comedian lakini
Nachekeshanga watu TikTok.
mimi sijui. So akamwambia huyu msichana hamjui. So akasema tunamjua huyu, tunakuanga hata fan wake. Akaanza sasa kuongea mastori mingi. And hapo akaanza kuniambia ati akaniambia nipatie simu yangu. Si nilikuwa nimechukua simu yake, nikampea simu yake. Alafu simu yangu sasa ilikuwa imeshazima already. Nikamwambia masoja simu yangu imezima, so nataka kuitisha Bolt, nataka nimunisaidie na place ya kuplug simu. Nikaplug simu kidogo. Sasa vile hiyo simu ina plug, kumbe huyu jamaa alienda hakuniletea bag bado, alileta nguo. Ati sasa nataka nirudi huko ndani kuchukua bag. Mimi nikamwambia sirudi huko. Sirudi huko kuchukua bag mimi. Wakaniambia basi kama hutaki ambie mjumi siendi huko alafu nirudi. Ati kujeni na hao masoja basi tuende. Mimi nikasema hao masoja labda waende. Soja mmoja akaenda na yeye wakachukua bag wakakuja nayo.
Huyu senator ako na time.
So akakuja akaanza kuniambia ati kama basi we talk kidogo. Keke, you know wewe umelewa. And I'm like, nani amelewa? Mimi? No Keke, we you are not okay. Wewe uko hai. Hizo vitu unasema mi hakuna kitu. Mi I was not even serious about that. You are not serious. Umeniambia nitoe nguo.
Nikienda washroom, umekuwa ukipigia watu wote wakuje, wamekawia. Kina nani ulikuwa unapigia? Mbona uniambia nitoe nguo na mimi si dem yako? Akaniambia, "No, Keke, wewe ume overthink, wewe ulikuwa so high." And I'm like, "Uh-uh. Mimi sasa ukiniangalia nakaa niko high?" Akaniambia, "No, you are not okay." Sasa nikamwambia mi kwanza nataka kuenda OC. Huku nilikuwa na damu zinatoka toka huku. Huku kote kwa mkono, huku kote kulikuwa na hizo vitu zimenikwaruza. Akaniambia, "Okay, basi kuja nikupeleke OC." Nikamwambia, "Mimi na wewe tuende na wewe OC tena?" Nikamwambia zi. Akaniambia, nikamwambia pia simu yangu imezima na sina pesa. Na sina pesa. Akaniambia, "Okay, it's okay, it's okay, it's fine. I will pay your Uber." Akanitumia pesa ya Uber.
Jamaa wa 590 alikutumia pesa ngapi ya Uber?
Alinitumia 10,000. 10,000.
Okay, sasa huyo ni senator.
Alituma 10,000 ya Uber.
Hii haikuwa pesa ya Uber.
Nikamwambia naenda OC pia nitakupigia ulipe bili ya OC. Akaniambia ni sawa, hata kama unataka nikupeleke OC mimi ningelipa hiyo. Nikamwambia hapana, mimi nitajipeleka na utalipa. Akaniambia ni sawa basi, nikaitisha Uber, mimi nikatoka. Nimefika kwa nyumba sasa nikapigia watu, mbona nimewaambia mfanye fanye hivi, mbona? Wakaniambia imagine tumeenda huko wanatuzungusha, ati sasa polisi wanawaambia ati lazima waandikishe OB, hiyo kesi wafuatilie kesho kutwa, kesho the next day. Ai, mimi nikasema ni sawa, uzuri nishatoka huko nikiwa sawa, it's fine.
So kwenda hosi.
Nilienda hosi the next day sikuwa naweza kuamka. Na hii mkono yangu hii inakuanga imevunjika na ilikuwa imecrack kidogo hii. Nilienda hosi.
Ukampigia.
Nilimwambia kwanza huyu rafiki yangu ndo alimpigia akamtukana, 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 akamtukana. Akamwambia sasa keke yako hosi, nikamwambia nilimwambia I will pay for the nini. Ha?
Kwa rafiki yako anaitwa nani?
Anaitwa Berlin.
So akalipa hosi. Akatuma 10,000 nyingine.
Akalipa pesa ya hosi. Alituma 30K.
Ih. We. Maseneta wanakuwa na CDF. We?
Alituma 30K.
30 plus 10 hiyo ni 40.
Alituma 30K ya nini?
Na ukatumia 3K OC.
Nilichukuanga tu ma painkillers nini hivyo tu.
So story ya senator ni ukweli.
Hiyo story ya senator ni ukweli, but hakuna story eti mimi nilikulwa sim tu. Hakuna story ya mimi na ati tulilala na senator. Hakuna story ya ati senator mimi ana fund lifestyle yangu. Aje sasa?
So this whole story came from where?
Came from my ex-boyfriend.
Oh, alisema uko na senator.
Ati the reason why mimi niliachana na yeye ni juu story za senator.
We?
So hadi wa leo watu wanasema, oh,
Dunia kuna mambo eh.